Ruta sura yake ya kwanza mstari wa 20.
Ruth chapter 1 verse 20.
Biblia inasema, akawaambia, msiniite mimi Naomi, mniite Mara, kwa kuwa Bwana mwenye nguvu amenipa machungu.
Amen.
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 Mwingine anaweza kusoma Genesis
Another person can read Genesis
32
chapter 32
mstari wa 27 mpaka 28.
from verse 27 to 28.
Karibu.
Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Amen.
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 Chapia Bwana makofi.
Amen.
Tuko nazungumza kuhusu identity.
We are talking about identity.
Na hapa watu wawili tunazungumzia,
And here we are talking about two people.
tunaona kwamba Naomi alikuwa na identity yake ya kweli kwamba ni wa kabila ya Israeli.
We are saying that Naomi, she had an identity, her true identity, that she was from the tribe, or she was from Israel.
Yaani mtoto wa Israeli
In other words, a child of Israel.
kuna machungu hangilipashwa pitia maishani.
That
Kuna yale mabaya hangilipitia maishani mwake.
there is a level of suffering that she should not have passed through, because the covenant
Maana agano ya Mungu na watoto wa Israeli
between God and the children of Israel was a strong covenant.
ilikuwa agano ya nguvu sana. Na hiyo agano haingilikubali kwamba mtoto wa Israeli yeyote ateseke.
And that covenant, it could not let any child of Israel to suffer.
Ila mateso yao ilikuwa inakuja wakati wanamsahau Mungu.
But their suffering always came when they forgot God.
Wakimsahau Mungu, lazima Mungu ataachilia pigo yake.
Whenever they forgot God, God had to always release a punishment unto them.
Lakini Naomi na mume wake na watoto walitoka Bethlehem wakaenda Moab.
But Naomi and her husband and children, they left Bethlehem and they went to Moab.
Kwa kwenda Moab, ilikuwa Mungu alifanya kwamba
By going to Moab, it was God that made it
Bethlehem ikakaukiwa,
that Bethlehem became dry. There was drought.
haikuwa na chakula kwa hiyo wakati.
There was no food. There was a famine.
Tulisema juzi kwamba Bethlehem maana yake nyumba ya mkate, yani chakula iko Bethlehem.
We talked yesterday that the meaning of Bethlehem, it means a house of bread. In other words, food is in Bethlehem.
Lakini Mungu akaruhusu kwamba mkate ikosekane
But God allowed for bread to be missing, that Naomi
ili kwamba Naomi atoke aende Moab.
should leave and go to Moab.
Alipofika Moab akapitia matatizo mengi sana.
When she reached in Moab, she went through a lot of problems.
Mume wake akafariki, watoto wakafariki, maisha ikakuwa magumu, maisha ikakuwa mazito sana.
Her husband passed on, her children passed on, and life became difficult. Life became very hard.
Alipopitia mazito akasikia kwamba
When she went through hardship, and she started feeling
hawezi tena kuitwa Naomi,
like she can't be called Naomi anymore, because Naomi means happiness.
maana Naomi ni kusema furaha. Alafu akakataa kwamba asiitwe tena furaha, kwa kuwa Mungu amempitisha katika mazito.
Now she refused to be called happiness because God had allowed her to go through hardship.
Alipokuwa akirudi tena Bethlehem, watu walikuwa wakimshangilia na wakimuita jina Naomi karibu, Naomi karibu.
When she was going back to Bethlehem, the people were applauding her. And they were calling her, saying, Naomi, you're welcome.
Mama huyu akakataa, akasema msiniite Naomi, lakini mniite Mara.
This woman refused. And she said, do not call me Naomi, but call me Mara,
Mara maana yake uchungu.
which means bitterness.
Yaani alikuwa anasikia uchungu, akakataa asiitwe furaha.
In other words, she was feeling bitterness. And she refused to be called happiness.
Kwa nini Naomi anafanya hivi?
Why is Naomi doing this?
Kwa ajili ya machungu.
Because of the bitterness of the hardship.
Ila mapenzi ya Mungu si kwamba Naomi abadilishe jina yake.
But the will of God is not for Naomi to change her name.
Hapa niko nakuja kukuambia, wakati mwingine wewe mwenyewe unabadilisha jina yako,
Here I've come to tell you that sometimes you who is changing your name, you're changing your name because of problems.
na unabadilisha jina yako kwa ajili ya matatizo. Matatizo ambayo unapitia isikufanye kwamba ubadilishe jina yako ama ubadilishe identity yako.
Problems. Problems that you are passing through should not make you to change your name or to change your identity.
Identity yako haiwezi kubadilika kwa ajili ya circumstances.
Your identity should not change because of circumstances.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Say amen.
Unajua watu wa Mungu ambao wana agano na Mungu
You know, children of God, people that have a covenant with God, they are tried by God
wanapimwa na Mungu katika wakati zigumu.
in hard times.
Wakati zigumu maishani mwako
When there are hard times in your life,
zitakuelewesha wewe ni nani.
they shall make you to understand who you are.
Watu wa ulimwengu wanasemaka kwamba dhahabu haiwezi kuonekana vizuri kama bado haijapita kwenye moto.
The people of the world say that gold cannot be seen properly if it has not passed through fire.
Yaani moto inapimaka dhahabu.
In other words, fire is what tests gold.
Haiwezi kuonekana kuwa dhahabu kama bado haijapita kwenye moto.
It cannot be called gold if it has not gone through fire.
Matatizo yako, shida yako ni njia tu
And your problem is just a passage that is what that wants to show you your true identity of who exactly you are.
ambayo nataka kuonesha identity yako ya kweli, kwamba wewe ni nani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Si Mungu hatabadilika kwa ajili ya hiyo.
Prostitutes. But God shall not change because of that.
Mungu atabaki kuwa Mungu tu,
God, He shall remain to be God.
na hatuwezi kubadilisha Mungu, lakini Mungu ndiye anaweza kutubadilisha sisi, maana Mungu ndiye iko na identity ya kweli, na lazima sisi tumfanane Mungu.
And we cannot change God. But God is the one who can change us. Because God is the one that has our true identity. And we must look like God.
Haleluya.
Amen.
Huko nyuma watu wananisikiliza.
Is there someone hearing at the back?
Sasa Mungu ako kwenye kazi ili kwamba wewe na mimi pate kumfanana yeye, lakini yeye hawezi katufanane sisi.
God at work. He is at work that you and me may start to look like him. But him, he cannot look like us.
Sasa matatizo ya mtu inafanya kwamba anataka Mungu amfuate yeye.
Now the problems of people, they make a person to want God to follow him.
Mtu anaingia katika maisha ya ukahaba.
A person enters the life of prostitution.
Kwa nini?
Why?
Mtu anaingia katika maisha ya wizi.
You enter a life of theft.
Na hapa ndipo nilisema unakubali uitwe mwizi
And that's why I say that you accept to be called a thief because of life, because of suffering.
kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya mateso. Kwa nini?
Why?
Mbona wewe ni mwana wa Mungu?
Yet you are a child of God.
Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
The Bible says that unto all those who received him, he gave them the authority to be made the children of God.
Yaani ikiwa ulimpokea Kristo, aliweka uwezo fulani ndani mwako ili wewe uwe mwana wa Mungu.
In other words, if you received Christ, he gave you a certain authority to be made a child of God.
Hautakuwa mwana wa Mungu
You cannot be a child of God
kwa kuwa ulizaliwa na mama yako na baba yako. Hapana.
just because you were born by your mother and father.
Biblia inasema na ni wale walizaliwa si kwa mapenzi ya damu na nyama,
The Bible says that it is unto those who are born, those who are not born by the will of the flesh and the blood,
lakini katika mapenzi ya Mungu.
but by the will of God.
Yaani kwa mapenzi
In other words, by the will of God, we were born a second time to be called children of God through receiving Jesus Christ.
sisi tulizaliwa mara ya pili ili tuitwe wana wa Mungu katika kumpokea Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alafu mtu ambaye ampokea Kristo
Now, a person who received Jesus,
anakubali tena kubadilisha jina
you again agree to change the name just because of problems.
kwa ajili ya matatizo, ile haiwezekani.
It is impossible.
Ambia jirani yako usibadilishe.
Tell your neighbor, don't change your name.
Mwambie wakati unajua identity ya kweli usibadilishe.
Tell her the moment you know your true identity, do not change it.
Haleluya.
Amen.
Unajua hiyo ni kazi ya shetani.
You know that is the work of the devil.
Bustanini mwa Edeni,
In the Garden of Eden,
Ibilisi alipenda abadilishe identity ya Adamu na Hawa.
the devil wanted to change the identity of Adam and Eve.
Watu walikuwa wanaitwa watakatifu wa Mungu,
People who are called the holy ones of God, they started to be called sinful.
wakaanza kuitwa wenye dhambi, na ni pale shida na matatizo ilianzia.
And that is where problems and suffering started.
Na Adamu na Hawa hawakujaliwa hata neema ya kumwambia Mungu awasamehe.
And Adam and Eve, they did not even have the grace, get the grace to tell God to forgive them.
Wakaishi matatizo, wakaishi shida.
They started to suffer.
They started to live in suffering.
Na kuna yale ambayo unayaishi wewe
And there is that that you are living in also because of Adam and Eve.
kwa ajili ya Adamu na Hawa. Alafu nataka kushauri, ukibadilisha jina yako umebadilisha pia generation yako.
Now I want to advise you. If you change your name, you have changed your generation.
Ukibadilisha jina yako umebadilisha watoto wako.
If you change your name, you have changed your children.
Wakati mwingine simama na Mungu vizuri kwa huruma ya watoto wako pia.
Sometimes, stand with God properly and just have mercy upon your children.
Haleluya.
Amen.
Kwa huruma ya jamaa yako pia.
Just have mercy upon your family,
Maana watabeba kile kitu unachokibeba.
because they shall carry what you carry.
Watachukua kile ambacho unakichukua.
They shall take what you take.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu Naomi hangilipaswa kuitwa tena machungu.
Now, Naomi, she was not supposed to be called bitterness again.
Siko naelekea kwa historia yote.
I am not going to talk about the entire story.
Acha turudi kwa historia yetu ya jana
Let's go back to yesterday's story about Jacob.
kuhusu Yakobo. Yakobo yeye anapishana kidogo na Naomi.
Jacob, he is slightly different from Naomi, because Naomi
Maana Naomi yeye aliamua kubadilisha jina yake mwenyewe,
decided to change her name by herself,
awe na jina mbaya
to have a bad name because of life.
kwa ajili ya maisha. Lakini Yakobo alikuwa anabeba jina mbaya,
But Jacob was carrying a bad name,
ikafanya kwamba maisha mabaya imfuate.
and it made bad life to follow her.
Niliwaambia jana kwamba Yakobo maana yake mdanganyifu,
I told you yesterday that Jacob means a liar.
mjanja.
A liar, a deceitful person.
Alafu huyu mtu hata kama kulikuwa agano ya Mungu maishani mwake,
This person, even if there was a covenant with God upon his life,
hangilifikia mambo makubwa, maana bado alikuwa anabeba jina mbaya.
he would not have reached great things because he was still carrying a bad name.
Nikasema Mungu hawezi akabariki wajanja,
I'm saying God cannot bless mischievous people.
hawezi akatendee wajanja mema,
God cannot do great things for deceitful people.
lakini wajanja wanaweza wakapata kwa njia zao wao wenyewe,
But deceitful people, they can get in their own ways.
na hayo ni mafanikio,
And those are ways.
lakini iko na mateso juu yake.
Oh, that is success, but it has suffering upon it.
Hapo Yakobo alikuwa na agano na Mungu,
And then Jacob, he had a covenant with God.
lakini hafikie makubwa kulingana na agano,
But he could not reach greatness because of the covenant.
maana jina yake bado iko na muhitaji kurudi nyuma.
Because his name, the name was calling him, pulling him backward.
Sijue jina gani unabeba.
I do not know which name you carry.
Jana wakati pastor alisimama,
Yesterday when the pastor stood,
aligusia mambo mazuri mwisho mwisho pale,
he talked about very good things at the very end.
na alikuwa anasema juu ya majina mengine lazima tubebe sasa.
And he was talking about the good names that we should carry now.
Aligusia Mubarikiwa, nafikiri akasema mwingine ataitwa sasa mama watoto,
He talked about the blessed one. He said that another person shall be called the mother of children.
mwingine ataitwa sasa mke wa mtu,
Another person shall be someone's wife.
mwingine ataitwa mume wa mtu,
Someone shall be called someone's husband.
mwingine ataitwa sasa mfanyakazi mahali.
Another person now shall be called an employee somewhere.
Hivi vitu vyote Mungu anaviandaa kwa ajili yetu,
All of these things, God is preparing them for you.
lakini kuna majina inatuma hatufikie vile vitu.
But there are some names that are hindering us from reaching them.
Utasimama kama Yakobo.
You shall stand like Jacob.
Yakobo akasema inakuwa sasa, hii inatosha,
Jacob stood and said that it is enough.
hii inatosha, sitabaki hivi.
He said, enough is enough. I shall not remain like this.
Wakati tu Mungu alimvisite usiku,
The moment God visited him in the night, he saw and realized that this is God.
akaona akasema huyu ni Mungu, akasema tutapigana na yeye mpaka,
He said, I shall fight with him till the very end.
haleluya, tutapigana mpaka badilishe jina yangu,
Amen. That we shall fight until he changes my name.
sitamwacha kabla hajabadilisha jina yangu.
That I shall not leave him before he changes my name.
Haleluya.
Amen.
Akashika malaika.
He held on to the angel.
Maana kwa hiyo wakati kuja kwa malaika,
Because at that moment, the coming of an angel,
hiyo picha tu ya malaika ilikuwa picha ya Mungu mzima.
just an angel was a representation of the true living God.
Alafu Mungu Uzima na umungu wake,
And now the fullness of God, a man stood and said, we shall fight.
mwanadamu akasimama akasema tutapigana tu. Ndani ya moyo wake hakukuwa anapigana na Mungu kwa mabaya.
Inside of his heart, he was not fighting with God for a bad reason.
Kuna watu wanapiganaka na Mungu vibaya.
There are some people who fight God the wrong way.
Anasema mimi nitamtumikia jena, anakatala kunibariki.
He said, if I work for him, how won't he bless me?
Huyo ni mtu mubaya.
That is a bad person.
Anasema Mungu anakataa kunipea ndoa,
He says, now God is refusing to give me a marriage.
sasa acha nijipatie mwanaume peke yangu.
So now let me get a man on my own.
Huyo ni mtu mubaya.
That is a bad person.
Nasema nimeomba miaka nyingi,
He says, I've prayed for so long and God is not giving me money.
Mungu hanibariki na pesa, acha nianze kuiba.
Let me now start to steal.
Huyo ni mtu mubaya.
That is a bad person.
Mtu mzuri anapigana na Mungu kwa njia ya mema.
A good person fights with God in a good way, through goodness.
Sema amen.
Amen.
Mtu mzuri anapigana na Mungu kwa njia ya mema.
A good person fights with God through goodness.
Angalia sasa vitu ambavyo Yakobo alifanya.
He does the things that, look at what Jacob did.
Akaanza kupigana na Mungu, akamshika.
He started to fight, to wrestle with God, and he held on to him.
Mungu anampa ngumi na anampa ingine.
God gives him a blow, he exchanges another one.
Mungu anampa, anamwangusha chini na anamwangusha chini.
God puts him onto the ground, he also does the same.
Mungu anamchapa kofi, anamchapa mbili.
God gives him a slap, he slaps him twice.
Yakobo akapiga Mungu na yeye ndio akashinda Mungu.
Jacob wrestled with God and he defeated him.
Haleluya.
Amen.
Yakobo ndiye akashinda Mungu kwa vita.
And Jacob defeated God in that battle.
Alikuwa na nguvu sana.
He was very strong.
Unajua hizo nguvu zilitoka wapi?
Do you know where the strength came from?
Alikuwa na nguvu sana
He had too much strength
mpaka malaika akaanza kujiuliza,
until the angel started to wonder, what is this?
nini njoo nini hii sasa? Akamwambia, Bwana, suniache.
And he said, now let go of me.
Unajua kila mtu akishindwa
You know, when a person gets defeated,
anasemaka olme.
they surrender.
Nasema mimi nashindwa.
They say, okay, I've failed.
Mungu akasema s'il vous plaît,
And God said, okay, I surrender.
please, tuachane.
He said, oh, please, let's let go.
Yakobo akasema mie nikuache leo, ndakuonesha tu.
And Jacob said, for me to leave you, today I shall show you.
Mungu anapima tena, naongeza. Yakobo anapiga.
And God tried again and Jacob beat.
Sasa vita inaombaka strategy.
Now the battle. A battle requires a strategy.
Kuna watu hawana nguvu nyingi,
There are some people who are not so strong, but they have strategy.
lakini wako na strategy. Mungu akaonekana mbele ya Yakobo,
God appeared before Jacob.
hana nguvu kuliko Yakobo, lakini alikuwa na strategy.
He did not have more strength than Jacob, but he had strategy.
Akamvunja hii sehemu.
Now he broke one side.
Alipomvunja hii sehemu, Yakobo akaanza kutembea iko crippled,
Now, when he broke that side, Jacob started walking like a crippled man.
lakini akamubana tu na kuambia Mungu hakujitosha mikono ya Yakobo,
But he continued holding on to him. I'm telling you that God did not get himself out of Jacob's hand.
na bado waisha kumvunja.
And much as Jacob's side was already broken.
Lakini Mungu akasema, lakini nini na mimi?
And he said, what is it?
Akasema sitakuacha kabla haunibariki.
He said, I shall not let go of you until you bless me.
Haleluya.
Amen.
Yaani Yakobo alikuwa anapigania mibaraka.
In other words, Jacob was fighting for blessings.
Sasa Mungu hawezi kumbariki na bado jina yake ni Yakobo.
Now, God could not bless him if his name was still Jacob.
Akamuuliza, jina yako nani?
And he asked him, who are you?
Akajibia kwa sauti kubwa, Yakobo.
And he said, my name is Jacob.
Jina zako ambazo hazieleweke haziwezi kumshitula Mungu hata kidogo.
Those names that are ununderstandable, they cannot shake God, even a little.
Lakini ukizisema kwa sauti, ni kwa njia ya kumwambia Mungu azibadilishe.
But when you speak with a loud voice, you are on your way to telling God to change them.
Mungu akamwambia Yakobo, siwezi kubariki kwa jina lile.
God told Jacob, he said, I cannot bless you with that name.
Tangu sasa hautaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israeli, maana umepigana na Mungu na umemshinda Mungu.
From now on, you shall not be called Jacob any longer, but you shall be called Israel, because you have wrestled with God and you have defeated him.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Masuja kama wako hapo wachapie Bwana makofi.
I do not know if people are there who can clap for God.
Mungu aliongea na Abrahamu zamani sana,
God spoke to Abraham a long time ago.
wewe utakuwa baba wa taifa.
He said, you shall be a father of a nation, of nations.
Abrahamu akapita.
And Abraham passed on.
Mungu akaongea na Isaka hivyo hivyo tu.
God spoke to Isaac. Same way.
Isaka akapita.
Isaac passed on.
Mungu akaongea na Yakobo.
God spoke to Jacob.
Yakobo sasa ndiye Mungu atimizia yako hiyo ahadi.
Now Jacob is the person upon which God Fulfilled the promise.
Maana yeye ndio baba wa Israeli.
Because he is the father of Israel.
Israeli.
Israel.
Hata tunasema watoto wa Israeli.
We always say the children of Israel.
Yaani watoto wa Yakobo.
In other words, the children of Jacob.
Yeye ndiye alizaa watoto 12
Because he gave birth to, he had 12 children.
ambao walizaa kabila 12 ya Israeli.
From whom the 12 tribes of Israel were birthed.
Kutoka tangu hiyo siku tu Mungu alimubariki,
From that very day, God blessed him.
jina yake ikabadilika.
His name changed.
Haleluya.
Amen.
Nawe Bwana atabadilisha jina lako namna gani?
You too, how will God change your name?
Kupigana na Mungu ni katika njia ya maombi.
By fighting with God. It's through prayer.
Haleluya.
Amen.
Asimama kwanza kwenye huko.
Stand up, stand up where you are.
Sema pamoja na mimi, maombi.
Say together with me, say prayer.
Maombi.
Say prayer.
Maombi.
Say prayer.
Fanya hivi, sema maombi.
Say prayer.
Maombi.
Prayer.
Kupigana na Mungu ni kwa njia ya maombi.
Fighting with God is through prayer.
Unapoingia kwenye maombi,
When you enter prayer, you have a target.
ukuwe na target. Useme sitatoka hapa.
Say, I shall not live here
Mama, sijawahi kuona mtu anakufa ndani ya maombi.
because I've not seen someone dying in the midst prayer.
Ni pale Yakobo hakukufa ndani ya vita ile.
Jacob did not die in that battle.
Hautakufa ndani ya maombi.
You shall not die in prayer.
Hata ukichukua program ya siku 2 hautakufa.
Even if you take a 2-day program, you shall not die.
Ukichukua program ya wiki moja hautakufa.
Even if you take a 1-week program, you shall not die.
Chukua program ya maombi.
If you take a program of prayer, you are in prayer.
Kuna siri katika kuomba. Kuna siri katika kuomba.
Oh, there is a secret in prayer.
Ukiomba milango itafunguka.
If you pray, doors shall open up.
Bali kwa basha kuvalisha jina
They had given you a name
ya kusema wewe ni mfu aliye hai.
that you are a living dead man.
Maombi itakufanya uwe mzima.
And God shall give, prayer shall give you life.
Haleluya.
Amen.
Maombi itakufanya uwe mzima.
Prayer shall bring you back to life.
Hata kama wachawi walikuikalia namna gani,
Even if the witches did meetings for you, God shall show them who you are.
Mungu atawaonesha kwamba yeye ni nani kupitia njia ya maombi.
Through one way, which is prayer.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ujiulize ndani ya moyo wako,
Ask yourself,
mimi naombaka kiasi gani
how much do I pray?
na nitaanza kuomba kiasi gani ili Mungu abadilishe maisha yangu
And how much shall I start to pray in order for God to change my life
na Mungu abadilishe jina langu?
and to change my name?
God.